Bado tunaendelea kusimamia ile mitazamo yetu ya kwamba uelewa na elimu kwa wazee wetu hawa ni jambo moja la maana na ni jambo la mwanzo katika kuhatarisha kisaikolojia. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 na nawaomba sana tuendelee na tutaendelea kushirikiana kwa namna zote katika kuhakikisha kwamba programu kama hizi zinaendelea. Sasa leo tuko hapa tunawatayarisha wazee wetu hawa ambao kwanza wametupokea katika utumishi wa umma, ndivyo, lakini wametufunza, wametulea.
Ndio.
Sasa wanaondoka, wanatuachia kijiti ili tuendeleze gurudumu hili pale ambapo wao wamelifikisha salama.
Wazee wetu ambao ni wastaafu watarajiwa, wapeni maelezo mafupi au mafunzo mafupi ambayo yatawasaidia nyinyi kuweza kujua changamoto na kuweza kupambana nazo baada ya kuweza kustaafu. Lengo ni kuweka sawa kwamba sasa hivi tunapokwenda kila mmoja anategemea atapata chochote, lakini baada ya kupata chochote, maandalizi gani unaweza ukafanya baada ya kile ambacho umepata. Kwa hivyo unapaswa kuwa na mipango ili ujue pesa ambayo unaipata uweze kuitumia katika matumizi sahihi, au uweze kuwekeza pahala palipo kuwa pataweza kuleta ukwasi uliopo utakusaidia wewe mwenyewe kwa maisha ya baadaye inshallah.
Sasa unaweza kujipangia yale mambo mazuri ambayo inawezekana kuwa unayatamani akilini, vile vipaji ambavyo ulikuwa umevilaza ambavyo ulikuwa huwezi kuvitumia kwa muda wakati ukiwa na ajira. Sasa ndio muda wenyewe. Wakati ya mafunzo tulivyowapa, wanapoendelea wanaonekana wote sasa kuanza kuwa na amani na kuridhika kwamba kustaafu kumbe sio janga, kustaafu ni furaha. Lakini benki kama benki Tanzania Commercial Bank tunawapa fursa wastaafu wetu kwanza kuwahifadhia ile hela yao wanayotoa ya mkupuo, kina mgongo kile, kuhifadhia na kuwapa faida kidogo kidogo kila baada ya miezi 3.
Miongoni mwa wale wastaafu watarajiwa ambao leo hii tumepokea mafunzo kupitia na wataalamu wetu wa ZSSF au mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Kiukweli kabisa wametuzindua sana, maana kwa hakika tulikuwa hatuna mtazamo nini tutafanya baada ya kustaafu, lakini kwa dozi ambayo tumeipata leo mimi ninafurahi, naomba kwamba itokezee sasa hivi ile tarehe yangu ya kuajiriwa, kwamba niko very comfortable, niko vizuri, na wakati wote ikifika kustaafu mimi si panic, yani niko tayari na kuweza na tayari nimeshajipangilia mipangilio yangu kwamba nitafanya nini, nitafanya nini na nitafanya nini. Kwa hivyo sina wasiwasi na kustaafu. Kwa kweli mafunzo haya ambayo yametupatia ZSSF ni mafunzo ya msingi na ni ya maana sana.